Nyie mmeenjoy mko kwa wenyewe hapa.
Nipe ufalme ambao hatoupata mtu yoyote mwingine. Sikutaka kuingia katika mambo ambayo si yangu, ningemwachilia mbali shetani yule ameingiza.
Nyie ndo mmeenjoy sana.
Mtume alimkamata, alikuja kidogo anamshawishi mshawishi Mtume katika sala, Mtume akamkamata, wewe nini? Akamfunga na nguzo ya msikiti. Akataka Waislamu na watoto wa Maka waje wampige pige magoti pale, lakini akakumbuka Suleimani akasema amwachie. Suleimani akasema ufalme huu wote peke yake, kuanzia hapa mpaka ndo nikasema hakuna mfalme atakayetokea kuanzia kuumbwa ardhi mpaka mwisho siku ya Kiyama, hakuna mfalme atakayemzidi Suleiman.
Huko.
Mwenyewe aliomba akasema, nipe ufalme ambao hatoupata mtu yoyote, la yambaghi li ahadin. Basi silaha kwa hakika ikikamatwa na adui na adui mwenyewe umuone, na kwa matatizo. Basi wale wakasema, al-amru ilaiki fandhuri madha taamurin, unasemaje we? Huyu bibi alikuwa na akili, akasema jamani, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha, wafalme wanapoingia katika miji hufanya ufisadi. Mnavyowajua mimi, wafalme wakiingia katika mji wowote, basi destruction itakuwa ni tragedy, karitha, watafanya ufisadi mkubwa, na ufisadi huo huwafanya wale waheshimiwa wa pale wakawa wadhalili. Mimi si mnaniona mheshimiwa, wakiingia wafalme hapa nitakuwa mdhalilifu. Na tizameni kuliko kuwa kunaingiliwa na wafalme wakubwa wakubwa katika hii dunia, raisi, kiongozi, watu wake wakiwa na heshima, wanamchukua, wanamkamata, wanamdhalilisha. Mara nyingine anajificha kaburini kama mjusi, na mara nyingine unamuona amevuliwa nguo, unamuona anapigwa pigwa vibao, anadhalilika. Limadha? Almuluku dakhalu qarya, wenye nguvu wameingia pale. Afsaduha wajaalu aizzata ahliha adilla wakadhalika yafalun. Lakini akawa akamtega kidogo Suleiman, alikuwa anasema ngojeni nitizame, inni mursilatun ilayhim bihadiya, mimi nitampelekea huyo mfalme zawadi. Fanadhiratun, nitizame, bima yarjiu lmursalun, jawabu lake itakuwa nini? Kama ni watu wa kutaka dunia tu, akachukua zawadi hizo akapeleka mali aina mbalimbali, madini mbalimbali, eti zawadi inapelekewa nani? Suleiman, mtu ambaye ana mto wa madini, ana kila anachokihitaji. Leo wakaondoka wakaja mpaka kwa Suleimani na delegation imechukua zawadi kutoka kwa Malikatu Saba. Falamma jaa Suleiman, walipomjia Suleiman, falamma jaa Suleimana wanasbi hakadha qala atumiddunani bimal fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun. Irji ilayhim falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wa hum saghirun. Anasema nyinyi mmeniletea mimi zawadi, ama kweli chukueni nyinyi zawadi hizo, mtafurahi na zawadi zenu. Mimi nawataka hao watu walokupeni zawadi waje hapa pamoja nanyi mkiwa Waislamu, na kama hawataki, falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha, napeleka jeshi ambalo hamtoliweza. Walanukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun, tutawatoa wakiwa madhalilifu. Lile lile neno alilolisema Balkis kwamba wafalme wakiingia mahali inakuwa tabu. Kwa hiyo tuwajaribu kidogo, zawadi itakuwaje? Suleimani aliwarudisha na zawadi zao. Waliporudi kwa mfalme, kwa Malkia Balkis, Malkia akasema huyu sio mfalme wa kawaida, maadamu amerudisha hivi vitu, sisi hatuna hili wala lile, tuitikie wito, tuondoke, tuhameni, twendeni huko. Wenyewe wakasalim amri, wakafunga safari kutoka Yemen, wanakuja zao Palestina. Qala ya ayuha almalau ayyukum yatini biarshiha qabla an yatuni muslimin. Suleiman akakusanya mawaziri wake na waheshimiwa wake. Sasa akawauliza, waheshimiwa, ni nani atakayeniletea kiti chake? Maana kile kiti alikuwa ashasifiwa na